Machi 5, 2020 kwa kushirikiana na ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunatarajia kumfikisha mahakamani Bwana Benedict Barauyu Mazengo. Huyu ni mkazi wa Mkonze hapa jijini Dodoma, ana miaka 58. Na tunatarajia kumfungulia mashtaka matatu ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia mapambano na rushwa, kosa la ubadhirifu kinyume na kifungu cha 28 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo, pamoja na kuisababishia kata ya Ntyuka iliyoko hapa jijini Dodoma hasara ya shilingi milioni 32 laki sita thelathini na hamsini na saba na senti 11 kinyume na sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2002. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba kati ya Septemba 2015 na Januari 2016 mtuhumiwa ambaye alikuwa ni mtendaji wa kata ya Ntyuka iliyoko hapa jijini Dodoma alikusanya kiasi hicho cha fedha ikiwa ni ushuru wa madini ujenzi kutoka kwa wafanyabiashara, lakini kinyume na taratibu hakuweka fedha hizo katika akaunti ya benki ya akaunti hiyo, akazitumia kwa namna ambavyo alikuwa anafahamu. Kwa hiyo huyu bwana amefuja na amesababishia kata hiyo hasara ya milioni 32 laki sita thelathini na hamsini na saba na senti 11. Taarifa kwamba mwishoni mwa Februari 2020 tumewafikisha watu watatu mahakamani kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu cha kwanza A cha sheria ya kuzuia mapambano ya rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2018, ambapo wa kwanza ni Bwana Naftari John Wami, huyu ana miaka 56, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kinangali kilichoko wilaya ya Kongwa, ambaye tulimkamata baada ya kuomba na kupokea rushwa shilingi 150,000 kutoka mwananchi mmoja ili amruhusu kulima katika eneo ambalo haliruhusiwi. Huyu amefunguliwa shauri la jinai namba 28 ya mwaka 2020 katika mahakama ya wilaya ya Kongwa. Wa pili ni Bwana Nasoro Jumanne Njarita, huyu ana miaka 50, mkazi wa Kibaigwa wilayani Kongwa, ambaye ni afisa mifugo mwandamizi wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Huyu tulimkamata baada ya kuomba na kupokea hongo ya shilingi 40,000 kutoka kwa mfanyabiashara wa bucha ili amruhusu kuuza nyama. Huyu amefunguliwa shauri la jinai namba 19 la mwaka 2020 katika mahakama ya wilaya ya Kongwa. Na watatu ni Bi Saada Ali Saidi mwenye umri wa miaka 40. Huyu ni afisa mtendaji wa mtaa wa Usia wilayani Kondoa, ambaye tulimkamata baada ya kuomba na kupokea rushwa shilingi 30,000 kutoka kwa mtoa taarifa wetu ili asimchukulie hatua kwa kutokuwa na choo bora. Amefunguliwa shauri la jinai namba 11 la mwaka 2020 katika mahakama ya wilaya Kondoa. Wote watatu walitimiza masharti ya dhamana na wapo nje. Sasa hapa utaona kwamba hizi rushwa ambazo watu wengine wanaweza kuchukulia labda ni rushwa ndogo ndogo zina tu affect, zina madhara. Huyu mmoja anaruhusu nyama ambayo haijakaguliwa iuzwe. Manake hapa tunazungumzia afya za walaji. Huyu mwingine swala la mazingira na afya vile vile. Choo bora, huna choo bora, anakuruhusu kwa sababu umempa hela. Huyu mwingine swala hilo la mazingira, unaruhusu mtu kulima katika eneo ambalo hairuhusiwi. Kuna maeneo ambayo aidha ni hifadhi au maeneo mengine ni hatarishi kwa kilimo. Sasa unapewa hela, unakiuka, unamruhusu aendelee. Sasa tunaendelea kuwasihi wananchi wote kuendelea kutupa taarifa za vitendo vya rushwa na kuendelea kushiriki kivitendo kuikataa. Aidha, tunawataka viongozi na wanachama wa vyama vya akiba na mikopo SACCOS kulipa madeni yao haraka kabla hatujachukua hatua stahiki dhidi yao, kabla hatujawafikia. Kwa hiyo kuna ambao bado tunaendelea kuwatafuta, lakini kuna wengine ambao bado hatujaanzisha juhudi za kuwatafuta, lakini wewe unajua kwamba unadaiwa, hakikisha kwamba unalipa deni lako, kwa sababu zoezi la kufuatilia madeni ya vyama hivyo halitamwacha mtu yeyote bila kuangalia huyo mtu ana nafasi gani. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kwanza, umuhimu wa vyama hivi Ambavyo vipo kisheria, na nadhani wote tunafahamu kwamba mwaka jana mwishoni wenzetu wa wizara walifanya ukaguzi na wakatoa taarifa, wakaona jinsi ambavyo kuna vyama vingi viko hatarini, vingine vinakufa, vingine kimoja kama mfano kama hapa Dodoma hicho cha Majengo SACCOS, hata sidhani kama kina operate sasa hivi, ni kisa ni kwa sababu ya madeni. Sasa hawa watu hawataki kulipa. Of course ndio maana nimesema kwamba kuna watu ambao tunaangalia, tunafuatilia kijinai. Kuna ambao hawakutoa madeni kwa kufuata vigezo, wengine walipata madeni, walipata mikopo hiyo kwa kutoa taarifa za uongo, ambavyo inakuja kwamba ni kosa la jinai. Cha kwanza tunachotaka hapa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba tuna nini, tunahakikisha vyama hivi havifi, sababu hivi vyama vikiwepo vinasaidia Watanzania. Watanzania wengi wanasaidika kutokana na vyama hivi. Sasa rushwa inaingia vipi hapo? Wengine walipata, hawakustahili kupata kwa kuleta nyaraka za uongo kwa mfano. Unaona dhamana yako ulioleta ilikuwa haistahili. Lakini wengine wanachukulia tu sasa, kwa sababu hizi labda ni hela zinaonekana labda hazina mwenyewe, wanaamua kuingia mtini, hawalipi. Ndani ya muda mfupi hao watu wamelipa milioni 97. Kwa hiyo watu walikuwa na uwezo wa kulipa. Sasa tukiacha hivi vyama ambavyo vimeanzishwa kisheria vitakufa, na hivi vyama vina faida, na maelekezo ya serikali ni kuhakikisha kwamba tusiache, tusikubali swala hili litokee. Haswa zirudi kwenye vyama hivi, lakini zitarudi kwenye vyama hivi baada ya sisi kujiridhisha kwamba zikirudi kule zitaenda kutumika vyema. Sasa kuna ambao tayari washabadilisha viongozi, unaona eh? Lakini kuna vitu ambavyo tunajua kabisa. Kwa mfano, kuna wengine ambao wanadaiwa na taasisi za serikali walikopeshwa ili waweze kukopesha watu wao. Sasa tuko kwenye bado tunafuatilia ili tuone kwamba labda saa nyingine tusirudishe moja kwa moja kwenye chama, tusaidie kwa kukubaliana wao na mrajisi wa ushirika, labda tuwarudishie, tusaidie kulipa deni kule. Kwa hiyo itakuwa tumekisaidia chama kwa njia moja au nyingine. Ni kweli hatuwezi kurudisha fedha kwenye vyama ambavyo bado kuna viongozi ambao sio waaminifu au wana matatizo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya mrajisi wa ushirika tutahakikisha kwamba fedha zinarudi katika maeneo ambayo yatakuwa ni salama, lakini fedha ni za kwao. Kwenye uchaguzi kuna rushwa za hapa na pale, labda ishakuwa sana utamaduni wetu, kitu ambacho sio kizuri, na labda inaelekea sasa hata sisi tushaanza kubali wananchi kwamba hili ni swala la kawaida. Wito wangu wa kwanza, jamani, tuondoke huko, isiwe kama ni swala la kawaida kwamba kwenye uchaguzi lazima rushwa itakuwepo. Unaona eh? Lakini mkakati wetu ni kutoa elimu. Ni kutoa elimu kwa kushirikiana, kwanza tunashirikisha vyama vyote vya siasa. Ni kuongeza wigo wa makamanda, kwa maana kwamba Wanadodoma wote wakiwa wanafahamu ubaya wa vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi. Unajua saa nyingine watu hawafahamu kwamba unapomchagua kiongozi kwa rushwa, baada ya hapo huyu bwana ndo atakuwa anafanya maamuzi kuhusu miradi ya maendeleo katika eneo lako. Huyu bwana ndo atakuwa anahusika na maamuzi kuhusu huduma za kijamii katika eneo lako. Alafu kesho kesho kutwa anakuja kulalamika kwamba mwanangu amepata elimu ambayo sio bora, kumbe wewe ulichangia kwa njia moja au nyingine. Ni tatizo. Sasa tunataka Wanadodoma, na tunaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali, wafahamu wajibu wao wa kukataa kuwachagua watu ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi. Wafahamu wajibu wao wa kutoa taarifa kwetu na kwa vyombo vingine kuhusiana na watu ambao wanajihusisha na rushwa katika uchaguzi. Na tusianze kuwatengeneza tangu mwanzo, maana wengine wanaanza mwanzo mapema kabisa, wanaanza kutuhilibu hilibu kwa vile vitu ambavyo nilikuwa nimevisema pale awali, vitu vyenye thamani, na wengine ni thamani zile ndogo ndogo sana. Kwa hiyo tunadanganyika, tunaona huyu ni mtu mzuri, lakini tujiulize miaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita huko nyuma alikuwa wapi huyu bwana mpaka anakuja sasa hivi? Wito wetu ni kwamba tumejipanga, na kwa sababu tunajua kwamba tuna jeshi kubwa, kwa sababu wananchi nao tunataka washiriki, na waandishi wa habari mtusaidie kuwaelimisha ili watupe taarifa, tuchukue hatua kwa hawa watu, tusiiachie TAKUKURU yenyewe. Ili tufanikiwe, lazima kila mtu ajue kwamba ana wajibu wa kuzuia vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi, kwa sababu kwa kufanya hivyo tu ndio atakuwa anasaidia kujenga Tanzania ambayo itakuwa ni ya haki, Tanzania ambayo ina maendeleo, na Tanzania ambayo miradi ya maendeleo, fedha za miradi ya maendeleo zitatumika kama ambavyo zinapaswa kutumika.